Movie inaanza, tunawaona hawa jamaa wakiwa jangwani juu ya farasi, walikuwa wanakimbizwa na kikundi fulani cha maaskari. Sasa inavyoonekana kwamba hawa jamaa ni wezi. Sasa baada ya kuiba mali ya tajiri fulani, wakaonekana kwa hiyo ndo wanafukuziwa hapa. Sasa walipofika eneo hili, ikabidi wagawane njia ili kuwazuga maaskari. Baadaye walifanikiwa kukimbia na kujificha kwenye pango. Sasa ulipofika usiku, wakawa wanakagua vile vitu walivyoiba, wanakuja ona vingi vilikuwa ni gani poda. Lakini jamaa anafungua kwenye kibegi anaona kuna sumaku kubwa, akamuuliza William ambaye ni kiongozi wao kuhusu ile sumaku. William akajibu kuwa sumaku sio dili sana, ila gani poda ndio mchongo. Sasa wakati wanaongea, ghafla akatokea kiumbe wa ajabu, akamchukua mwenzao mmoja kama upepo. Walishangaa sana, wakaanza kupagawa pale, maana kilikuwa ni kiumbe ambacho ni invisible. William pale pale akahisi kile kiumbe kipo nyuma yake. Unaambiwa kwa haraka sana aligeuka na kukifyeka kile kiumbe kwa kutumia ule upanga wake. Baada ya pale kile kiumbe kilidondokea kwenye korongo. Baada ya pale William akauchukua ule mkono wa yule kiumbe na kuhifadhi, ili baadaye wakaufanyia uchunguzi ili kutambua ni kiumbe wa aina gani ambaye aliwashambulia. Sasa kesho yake asubuhi wakatoka kwenye lile pango na kuendelea na safari yao, lakini ghafla linakuja tokea lile kundi la maskari likaanza kuwafukuzia tena. Kwa mara nyingine, naambiwa walikimbia mpaka wakafika mpakani kwenye huu ukuta mkubwa wa Wachina. Wakaona jeshi kubwa la Wachina wakiwa juu wakilinda ule ukuta pale pale. Wakasaliti amri, kisha wakakamatwa na jeshi lile la China na kupelekwa mbele ya General. Sasa General alishangaa kuona ule mkono wa kiumbe wa ajabu aliokuwa wamebeba wale jamaa. General akauliza kuwa hichi kitu cha ajabu mmekitolea wapi? William akajibu kuwa tumemkata kiumbe wa ajabu aliyekuwa anatushambulia, lakini hatukuweza kumtambua vizuri kuwa ni kiumbe wa aina gani. Hawakuweza kuwaamini, kwa hiyo huyu bidada akashauri wahukumiwe kifo wote wawili. General kabla hajaipitisha ile adhabu, akatokea mtu mmoja ambaye ni askari wao akasema kuwa mapanga yao hawa jamaa bado yanaoneka yana damu, kwa hiyo huenda wanachokiongea ni kweli. Ghafla muda huu akaja askari na kumpa General habari kuwa tunashambuliwa. Basi pale pale General akatoa amri majeshi yote yajiandae kwa ajili ya vita. Baada ya pale William na rafiki yake wakachukuliwa na kupelekwa gerezani kwanza. Sasa jamaa wakaomba kuwa kwa nini wasijiunge na wao ili kuwasaidia kupambana kwenye hiyo vita yao. Huyu kamanda akajibu kuwa hii ni vita yao na haiwahusu tena, ni vita ngumu hawatoiweza, kwani wao wanapambana na aliens monster, viumbe wa ajabu. Upande wa pili wanaonekana kikundi cha aliens wakiwa wanakuja spidi kuja kushambulia eneo lile. General akawa anapanga kikosi kazi chake ili kukabiliana na wale viumbe. Walijipanga vikosi kwa rangi tofauti. Rangi nyekundu walikuwa wakishambulia kutoka juu, rangi ya bluu walikuwa wakishambulia kwa kuniginia kwenye ukuta. Walikuwa wanatumia silaha za mikuki. Da, ni noma, ukizubaa tu kiumbe amekutafuna. Sasa William na rafiki yake wakamuomba huyu jamaa aliyekuwa anachungulia kuwa aje kuwafungulia. Huku upande wa pili wale viumbe walikuwa na ulinzi wao maalum ambao ulikuwa unamlinda Malkia ambaye ndio kiongozi wao asizurike na mabomu katika vita hii. Viumbe wale walipambana kupanda ule ukuta na mmoja akafanikiwa kufika juu ya ukuta. Maaskari walipambana sana kumwangamiza yule kiumbe, lakini ilikuwa ni shughuli nzito sana. William na mwenzake kuona vile walihofia sana. Baada ya pale yule jamaa akaamua kuwafungulia ili wasijepoteza maisha kizembe. Sasa cha ajabu wale jamaa walikuwa na akili nyingi sana. Yaani kwa tekniki ndogo tu akaweza kumwangamiza yule kiumbe. General kuona vile alishangaa sana. Malkia wale viumbe aliens akatuma signal ili yale majeshi yake yarudi nyuma. Baada ya pale kamanda aliwakubali sana wale jamaa, ikabidi awaambie ukweli kwamba hawa viumbe wanatusumbua muda mrefu na kama tusipowadhibiti basi raia wa nchi yetu watateketea wote. Siku iliyofuata William na rafiki yake walipewa mavazi safi na baada ya hapo wakawa wanaelekea kukutana na General. Basi unaambiwa walivyoingia tu General na askari wengine wakawapigia makofi kuwapongeza, kwani wao ndio walisababisha ushindi katika vita ya jana. Jamaa walibaki kushangaa tu, kwani ijapokuwa pia ni mashujaa, lakini wanatambua kuwa wao ni majizi. Leo wanapata sifa kama hizi kidogo kwao iliwashangaza kimtindo. General akawaomba waungane kwa pamoja kupambana na viumbe wake. Baada ya pale bidada akawauliza ni silaha gani ambayo ukipewa unaweza kuitumia vizuri kwenye mapambano. William akajibu mishale. Baada ya pale akakabidhiwa podo la mishale na upinde. Naambiwa pale pale akaonyesha advertise kwa kuzuia kibakuli kilichorushwa juu kinase juu ya mishale aliyoirusha na kunasa kwenye nguzo. Da, watu wote walishangilia kwa kumpigia William makofi, kwani alikuwa na uwezo wa kipekee sana. Baada ya pale wakiwa wanapata diko, William na yule bidada wakawa wanapiga story. Bidada akamwambia William kuwa yeye anapigana kwa ajili ya taifa lake, lakini William akamjibu kuwa yeye anapambana kama mesenari, yani askari mamluki. Sasa usiku ulipofika, huyu jamaa akakutana na William na rafiki yake kwa siri, kisha akawapa mchongo wa kuiba silaha na gani poda katika hii ngome, kipindi wakati hawa jamaa wakiwa bize kupambana na wale viumbe. William na rafiki yake wakakubali. Ikabidi mmoja wao afanye maandalizi ili muda ukifika wanasepa bila longolongo. Baadaye kamanda huyu akawaambia kuwa Hili jiwe la sumaku tulilowakamata nalo ni kipande cha jiwe lililodondoka kutoka sayari nyingine na kudondokea kwenye mlima miaka mingi iliyopita na kuja na hawa viumbe, na kila baada ya miaka 60 basi hawa viumbe hujizalisha tena. Sasa usiku ule tunamuona kamanda akiwa na askari wake walienda kuchunguza wale viumbe, lakini ajabu kukatokea kiumbe mmoja akataka kuwashambulia, wakamdhibiti. Mara akatokea mwingine ambaye alimvamia kamanda na kumjeruhi vibaya sana. Sasa siku kadhaa baadaye mtu mmoja akafanya uchunguzi lile jiwe la William na kugundua kuwa hili jiwe lina uwezo wa kuwazubaisha wale viumbe. Kwa hiyo kama wakitumia njia ya kutumia mawe yale, huenda wakaweza kuwadhibiti wale viumbe kwa kiasi kikubwa. William naye akachangia kwa kusapoti ile mada. Baadaye usiku mwingi rafiki yake William alikuwa anamwambia William kuwa kila kitu kipo tayari, wameshaiba gani poda na mapema, kesho ndo muda wa kuondoka nazo. Lakini safari hii William alikataa kuondoka, akasema yeye atabaki. Siku iliyofuata wanajeshi walijipanga kupambana na viumbe wale, lakini William alikuwa katika wakati mgumu akiwa anafikiria yale maneno ya rafiki yake, kwani hukupenda atengane na rafiki yake. Sasa yule jamaa aliyewapa mchongo ule alivyoona William yupo kinyume, akawa anamshawishi yule rafiki yake waondoke wenyewe waachane na William, ila William aliuelewa ule mchezo, lakini akapoteza muda. Ule ule kwenye wingu zito viumbe vilianza kushambulia. William alipambana na kukamata kiumbe mmoja na kumfungia kwenye kikegi. Baada ya pale, kwa tahadhari, kamanda huyu akamsogezea lile jiwe la sumaku. Pale pale yule kiumbe akatulia kwa kuzubaa bila kuleta vurugu tena. Baada ya pale wakamchukua kiumbe na kumpeleka kwa mtawala na kumwambia kuwa wamepata mbinu mpya ya kudhibiti wale viumbe. Baada ya pale kamanda huyu akiwa na wanajeshi kadhaa wakaenda mpaka kwenye lile shimo ambalo viumbe wale wanatokea ili kufanya uchunguzi fulani. Huku upande wa pili wale jamaa ndio walikuwa wanatoroka baada ya kuiba kama walivyopanga. Sasa William muda wote alikuwa anawafuatilia ili awazuie, lakini wale jamaa baada ya kuona William wanawazingua wakamshambulia. Kisha walivyopata nafasi baada ya pale wakafanikiwa kufika mbali. Sasa walipofika mbali, huyu jamaa akamwambia yule rafiki yake William Orbaka angalie juu kwenye mlima kama LTF baba hii kuna watu wanawafuatilia. Sasa wakati mwamba anaelekea mlimani, yule jamaa akachukua farasi wote na kuondoka na mali yote. Duu, mwamba hakuamini kinachotokea. Yaani ameingizwa mjini kizembe, kwani jamaa aliondoka na kila kitu. Huku upande wa pili, bidada baada ya kugundua wizi uliofanyika, unaambiwa alimaindi kinyama, akawa anamshutumu William kwa wizi aliofanywa na rafiki yake, kwa hiyo huenda na yeye kwa namna fulani yupo kwenye mkakati. Lakini huyu kamanda wa Kichina akamtetea William na kusema kuwa William hahusiki, bali yeye ndo alitoa taarifa. Vile vile alipambana sana kumzuia ndugu yake, lakini alifeli kumdhibiti. Lakini mwisho wa siku William kwa wizi alipelekwa jela, kwani bidada hakumwamini mwamba. Basi baada ya pale wakawasha moto baadhi ya yale njia wanazotumia wale viumbe kuja kuwavamia, lakini baadaye William akawashauri kuwa njia sahihi ya kuangamiza wale viumbe ni kumuua yule malkia wao. Jamaa wakakubali lile wazo la William. Upande wa pili, malkia wa wale viumbe alikuwa anaangalia kwa mbali kwenye ule ukuta. Sasa huyu mtawala aliyeletewa yule kiumbe akawa anajaribu kuondoa ile sumaku kwa mbali. Sasa kitendo kile kilimfanya yule kiumbe kuamka, na pale pale kiumbe yule akatuma signal kwa malkia wake ili kupata msaada. Malkia aliipokea signal ile na bila kupoteza muda akatuma jeshi kubwa kwenda kushambulia. William na wenzake wakashauri wawekee chambo ya nyama ili kumteketeza yule malkia wao. Sasa wakati malkia analishwa nyama na mwenzake William, pale pale akaachia mshale wenye bomu la baruti, lakini cha ajabu walinzi walizuia bomu lile. Da, hawa walinzi wa malkia walikuwa makini sana. William akatupa mshale mwingine wenye bomu, lakini vile ukazuiliwa. Sasa malkia wa viumbe wale akaangalia juu na kumwona William pale pale, akawaamuru wale viumbe aliens wote waende kumshambulia William. Da, sasa hii ilikuwa ni balaa, kwani William alibakiwa na mshale mmoja. Alichokifanya ni kuruka na yule bidada upande wa pili kwa kutumia kamba. Kisha akachukua lile jiwe la sumaku na kulitupa huku akilisindikiza na mshale wenye bomu. Basi unaambiwa mshale ulipenya mpaka ndani na pale pale malkia akalipuka na kupoteza maisha. Sasa kumbe wale viumbe wote walikuwa wanategemea uhai wa malkia wao kuishi, kwa hiyo alivyokufa maliki, basi na wao walikufa pale pale, wakaanza kudondoka chini kama uchafu. Da, hii ni noma sana. William na bidada walifanikiwa kuiokoa ngome na taifa kwa ujumla. Basi baada ya pale William akafanikiwa kumwokoa rafiki yake ambaye alikuwa jela. Maana kumbe baada ya kusalitiwa na yule jamaa yake ambaye walishirikiana kuiba katika ngome hii, alikamatwa na kufungiwa jela. Sasa baada ya vita hii kuisha, kwa msaada aliyoutoa William Buaya, ukamfanya rafiki yake leo kuwa huru na kuruhusiwa kuondoka. Basi kuanzia pale ngome ile ilibaki ikiwa na amani tele. Okay, sasa mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa movie yetu hii nzuri. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie, je, umeionaje hii movie na umejifunza nini? Usisahau kulike video hii, comment na kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Bongo Movie Recaps. Tukutane tena katika wakati mwingine, bye.